Mpendwa mtazamaji wa televisheni yetu ya Tumaini, karibu katika kipindi chetu cha IJUE LITURUJIA ya Kanisa Katoliki. Na kama kawaida, anayekuletea kipindi hiki ni mimi Padre Clement Kihio kutoka idara ya Liturujia, Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania. Na kabla hatujaendelea na kipindi chetu, tuanze kwa sala. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Uje Roho Mtakatifu, uzienee nyoo za waamini wako, washa mapendo yako, peleka Roho wako, vitaumbwa upya na nchi zitageuka. Tuombe. E Mungu uliyefundisha nyoo za waamini wako, ukiwaletea mwanga wa Roho wako Mtakatifu, tunakuomba utuongoze na yule Roho, tupende yaliyo mema, tupate daima faraja zake. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Mpendwa mtazamaji, katika kipindi chetu kilichopita tuligusia baraka juu ya wahanga mbalimbali, wahanga wa unyanyasaji wa kijinsia, wahanga wa uchumi mbaya, wahanga wa vita na kadhalika. Leo tugusie baraka ya watu walevi. Baraka ya watu walevi, walevi tunaofahamu. Upo ulevi wa aina kuu mbili. Kuna ulevi wa pombe. Pombe hizi tunazo, tunaita uraibu wa pombe. Mtu unasema kwa lugha ya Kiingereza sema addiction, ndio uraibu. Mtu anashindwa kuishi kwa sababu amekuwa mtumwa wa pombe. Wapo wahanga wengine wanapelekwa katika vituo vile vya kuwasaidia ili waondokane na huo uraibu wa pombe, wanashindwa. Anauza kila kitu ili aweze kunywa pombe, hawezi kulala bila pombe, lakini akiisha inywa akili zima na mahama, anakuwa ni kama mwenda wazimu, sio binadamu tena. Wapo ndugu zetu tunaowafahamu ambao wanapitia katika tatizo hili kubwa. Inawezekana na wewe mwenyewe mtazamaji wa kipindi chetu hiki cha IJUE LITURUJIA, na wewe uko katika kundi hili la walevi, una uraibu wa ulevi huu wa pombe. Hiyo ni moja. Lakini vile vile upo uraibu wa madawa ya kulevya. Vijana wetu, ukienda katika hospitali zetu hizi, unakuta kuna kitengo cha kuwasaidia hawa vijana wanaotumia madawa ya kulevya. Ni vijana wadogo wenye nguvu, nguvu kazi ya taifa, lakini imeharibika. Wao wanategemea kwenda kula madawa ya kulevya, au kwa sasa hivi tunasema basi ni kama ni wagonjwa, hawawezi kuishi, hawawezi kufanya kazi yoyote. Kazi yao inakuwa ni kuombaomba shilingi 200 ili akanunue dawa za kulevya. Na kama ni pale nyumbani, wazazi wanapata shida ya mtoto huyu kwa sababu ataiba kila kitu kinachofaa pale akauze ili anunue madawa ya kulevya. Aidha madawa haya ya kumeza au sindano hizi na madawa mengine mengi, na bangi, si makokeini, manini, kama tunavyosikia wataalamu wanavyoelezea mambo hayo. Kwa hiyo mada yetu ya leo tunagusa sehemu ya baraka ya kuwaombea hawa ndugu zetu, watoto wetu tunaowafahamu, au hata baba zetu ambao wameingia katika huo uraibu wa pombe na madawa ya kulevya. Tunasema hao wote ni walevi, ni walevi. Na kwa nini tunawaombea? Tunawaombea kwa sababu wanashindwa sasa kuishi maisha ya kawaida. Wanakuwa ni kama watu ambao tayari wameshakufa. Tunawaombea wapewe uhai tena, warudi katika hali ya kawaida ya ubinadamu, na waondoe mateso ambaye wanatesa familia zao.
Kwa sababu kama wewe ni mzazi mlevi, unaitesa familia yako, mke anakutegemea, watoto wanakutegemea. Kama ni mlevi utaendeshaje maisha? Kwa hiyo ili kongwa hili la mateso ndani ya familia yako liweze kuondoka. Lakini vile vile kama ni mtoto ndani ya familia, baba na mama waliokuzaa wakapata tabu, wakakukuza, wakakupeleka shule wakitegemea kwamba tuna mtu atakayetusaidia katika maisha yetu, lakini unakuwa wewe ni mlevi wa madawa ya kulevya. Inakuwa ni hasara, ni uchungu kwa familia hii, ni uchungu kwa ndugu zako kwamba ndugu yetu, ni uchungu kwamba hata vile vitu vichache ambavyo viko pale nyumbani unachukua unaenda kuuza kwa sababu ya ulevi wako. Kwa hiyo katika Kanisa Katoliki ipo baraka ya kuombea watu hawa walevi wa madawa ya kulevya pamoja na pombe. Ewe mtazamaji, je, wewe ni mhanga? Unahangaika uachane na madawa haya ya kulevya, masigara, tunasema chain smoke. Ukitoa sigara hii unaweka nyingine, ushakuwa mlevi. Ndio madawa hayo ya kulevya. Kuna hiyo tunaita mihadarati. Unakuta vijana wanatafuna na kutafuna na kutafuna. Je, wewe ni mhanga kwa hiyo? Ni umeathirika katika hilo? Leo tunakuambia jisalimishe kwa Mwenyezi Mungu, omba baraka ya Mwenyezi Mungu, omba ulinzi wa Mwenyezi Mungu. Na wewe Mkristu, mwelekeze huyu, mwambie nenda kanisani, kamwambie padre akubariki, akuwekee mikono yake iliyotiwa mafuta. Huyu aliyewekwa wakfu akuwekee mkono wake uweze kubadilika. Kwa hiyo wahudumu wa kiroho, mapadre, mashemasi na maaskofu wanatambua wajibu huo wa kuwasaidia watu hawa kwa sala pamoja na ushauri. Usiogope kwenda kuomba sala pamoja na ushauri kwa padre, kwa shemasi, kwa askofu, ili uweze kusaidiwa kuondokana na huo uraibu. Kwa hiyo ni jukumu la kichungaji la kanisa kuhakikisha kwamba tunawaombea na tunawasaidia hawa ambao wamejikuta katika huo uraibu wa madawa hayo ya kulevya. Tunasema hawa wenzetu ni wagonjwa, wanahitaji kusaidiwa, sio kuwanyanyapaa, lakini kuwasaidia kuondokana na jambo hilo la madawa ya kulevya pamoja na pombe. Nafasi ya liturujia ni kuwaombea pamoja na kuwashauri. Kwa hiyo leo tutawaombea na tunaendelea kuwashauri. Mwenyezi Mungu awe pamoja nao. Basi tuungane kwa pamoja, wewe ambaye ndugu yako ana tatizo hilo na wewe ambaye una tatizo hilo, tuungane kwa pamoja leo katika kusali. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Neema na amani ya Bwana wetu Yesu Kristo viwe pamoja nanyi. Mungu aliumba ulimwengu na vyote vilivyomo, akaukabidhi na akamkabidhi binadamu ili avitumie kwa manufaa yake na kulijenga kanisa na jumuiya ya kibinadamu. Leo tunawaombea hawa wenzetu walioanguka katika uraibu wa madawa ya kulevya pamoja na pombe, ili Mungu awape nguvu katika udhaifu wao na kuwarudishia uhuru wao wa wana wa Mungu. Tunajiombea sisi wenyewe pia ili kuwatia moyo hawa ndugu zetu walioangukia katika uraibu wa hayo madawa ya kulevya pamoja na pombe, ili waweze kutambua nafasi yao katika maisha. Tupate neno la Mungu ambalo kila mara hili ndio chemchemi ya baraka zote, ambapo tunaomba neno hilo lifanyike mwili ndani ya wale tunaoombea. Tutasoma katika waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 4 aya ya 6 hadi ya 9, ambayo inasema tunapigwa chini bali hatuangamizwi. Mungu alisema nuru itang'aa toka gizani. Ndiye aliyeng'aa mioyoni mwetu, atupe nuru ya elimu ya utukufu wa Mungu katika uso wa Yesu Kristo. Lakini tuna hazina hii katika vyombo vya udongo, ili adhama kuu ya uwezo iwe ya Mungu, wala si kutoka kwetu. Pande zote twadhikika, bali hatusongwi. Twaona shaka, bali hatukati tamaa. Twaudhiwa, bali hatuachwi. Twatupwa chini, bali hatuangamizwi. Neno la Bwana. Hebu tutafakari somo hili. Nasema nuru itang'aa toka gizani. Wewe ndugu ambaye ni mlevi wa madawa haya ya kulevya pamoja na pombe, nuru, tunakwambia nuru ing'ae gizani. Uko katika giza hilo la ulevi, nuru ing'ae ndani mwako. Mwenyezi Mungu akupe mwanga katika maisha yako, uweze kutoka katika hilo giza la huo uraibu wa ulevi. Hiyo nuru ndio inaong'aa mioyoni mwetu, isiang'ae tu kama kivuli kinachopita, lakini ingie ndani ya moyo, iguse, itubadilishe moja kwa moja. Lakini tunaambiwa tuna hazina hii katika vyombo vya udongo. Sala hizi tunaposali tunatambua udhaifu wetu sisi kama binadamu, kwamba mwili huu ni wa udongo, lakini kuna hazina tunaposali na kuita Roho wa Mungu akae ndani mwetu, kwamba hata huyu ambaye ni mlevi, Mwenyezi Mungu ameweka roho yake katika huyu. Maana asema miili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Kwa hiyo hiki chombo cha udongo kidhaifu, kuna hazina ndani yake, hazina ya Mungu, hazina ya Roho Mtakatifu ndani yake. Je, wewe mlevi unatambua kwamba wewe ni hekalu la Mungu ambalo halipaswi kuharibiwa na madawa ya kulevya pamoja na pombe? Kuna hazina katika hicho chombo cha udongo. Wewe ni chombo cha udongo, lakini kuna hazina ndani yako. Lakini basi hayo yaliyokupata ni kama umetupwa chini. Anasema tunatupwa chini lakini hatuangamizwi. Usiangamie kwa sababu ya ulevi wako. Amka, tembea tena, achana na hayo mambo ya ulevi. Twaona shaka lakini hatukati tamaa. Sisi tunaokuangalia kama ndugu yetu tuna shaka na wewe kwamba ndugu yetu huyu mbona anaangamia, lakini hatukati tamaa, ndio maana tunakuombea. Lakini wewe mwenyewe vile vile usijikatie tamaa ukisema mimi basi maisha yangu ndio mwisho, siwezi kuacha pombe, siwezi kuacha madawa ya kulevya. Huko ni kukata tamaa. Achana, hata kama una mashaka, lakini usikate tamaa. Sema Mwenyezi Mungu, kuwa nami katika maisha yangu, niamke tena, niwe mtu kamili ninayejitambua, ambaye sielemewi na uraibu tena. Basi tuwaombee kwa maombi maalum hawa ndugu zetu ambao wameanguka katika hilo dimbwi la ulevi wa madawa ya kulevya pamoja na pombe. E Bwana Mungu wetu, unatupa uzima na daima unatutia kwenye maisha mapya. Tumwombe Mungu kwa matumaini makubwa tukisema, E Bwana, uyasikilize maombi yetu. Tuwaombee wenzetu waraibu wa pombe na madawa ya kulevya, ili Mungu aweze kuwa msaada wao na kuwapa nguvu. E Bwana, uyasikilize maombi yetu. Kwa ndugu zetu ambao wameanguka katika dimbwi hilo la ulevi, waliofungwa katika minyororo ya uraibu wa madawa ya kulevya, wajaliwe uwezo na sisi utupe uwezo wa kuwasaidia na kuwahimiza kuachana na tabia hizo zinazowatumbukiza katika hilo dimbwi la ulevi. E Bwana, uyasikilize maombi yetu. Kwa ajili ya ndugu zetu, kaka na dada, baba, shangazi, mjomba, ili waweze kutumainia huruma ya Mungu ambaye yote yawezekana kwake. E Bwana, uyasikilize maombi yetu. Tunawaombea wanafamilia na marafiki wa ndugu wa wale wenye matatizo hayo, uwajalie imani na uvumilivu ili waweze kuwaonyesha upendo wako. E Bwana Mungu, uyasikilize maombi yetu. Tuliombee kanisa takatifu la Mungu, lionyeshe daima kuwa na moyo wa upendo kwa wote wenye shida hizi za uraibu katika madawa ya kulevya na katika pombe. E Bwana, uyasikilize maombi yetu. Mungu Baba mwenye huruma, uyapokee maombi yetu kwa ajili ya hawa waraibu wenye pombe. E Mungu mwingi wa huruma, sisi tunakutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo aliyewahudumia wote waliomwendea. Tunakuomba wajalie nguvu zako hawa watumishi wako waliobanwa na vifungo vya uraibu wa pombe, uwakumbatie katika upendo wako na uwarudishe katika uhuru wa wana wa Mungu. E Bwana, uwatazame katika upendo wako wale wote walioharibu afya zao na kupoteza uhuru wao, warudishie tena imani katika huruma yako isiyokosa, na uwaimarishe katika jitihada zao za kuelevuka, na uwajalie wale ambao wanawahudumia upendo wenye uvumilivu na uelewano usiochoka kwa njia ya Kristu Bwana wetu. Na kwa ajili ya waraibu wa dawa za kulevya, E Mungu mwingi wa huruma, sisi tunakutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo aliyewahudumia wote waliomwendea. Tunakuomba wajalie nguvu zako hawa watumishi wako walioingia katika dimbwi la madawa ya kulevya, wakumbatie katika upendo wako na uwarudishe katika uhuru wa wana wa Mungu. E Bwana, watazame katika upendo wako wale wote walioharibu afya yao na kupoteza uhuru wao, warudishie tena imani na huruma yako isiyokosa, na waimarishe katika jitihada yao ya kulevuka, na uwasaidie waweze kushinda vishawishi, na wajalie wale ambao wanawahudumia upendo wenye uvumilivu na uelewano usiochoka kwa njia ya Kristu Bwana wetu. Amina. Hizi ni sala nzito sana tukizipokea kwa moyo wa imani. Ewe mtazamaji wangu wa televisheni pendwa hii ya Tumaini, je, unamfahamu ndugu yoyote ambaye ana matatizo haya? Au hapo ofisini kwako kuna mwenzako ambaye ana tatizo hilo, japo sio katika kiwango kikubwa, lakini unakuta lazima atembee na pakti ya sigara siku nzima, lazima aivute yote iishe. Hizo ni dalili za uraibu. Na wewe ndugu, hela yako yote inaisha kwenye pombe. Ukitoka kule Kariakoo umefanya biashara zako, hapo Bukoba mjini, umefanya biashara zako hapo Mbeya, wewe mfanya biashara wa madini. Je, hela yako inaishia kwenye pombe? Na wewe kijana ambaye lazima ununue dawa ya kulevya, ujileweshe, ulale siku nzima, kila siku ujizimue, unatambua thamani ya maisha yako mbele ya jamii na mbele ya Mungu? Hebu chukua hatua. Chukua hatua ya kwenda kusali. Chukua hatua ya kwenda kanisani, muombe padre, jiweke wazi kwamba mimi nina tatizo hili, aweze kukusaidia, aweze kukuombea. Vijana wetu wanaangamia, taifa linaangamia kwa sababu labda hatujasali vya kutosha kuwaombea hawa ndugu zetu ambao wana shida hiyo ya ulevi. Lakini ujumbe hasa kwa kila mmoja, aidha uwe Mkristu, usiwe Mkristu, uwe Mkatoliki, usiwe Mkatoliki, tatizo hili ni tatizo la jamii nzima. Wote tupokee baraka za Mwenyezi Mungu na tuwe na uthubutu wa kuwasaidia kwa maneno, hata kutamka maneno haya mbele yao kwamba naomba sasa uje tukuombee, tukuombee, tukupeleke kanisani ukaombewe, ukawekewe mikono na padre au na shemasi au na askofu, ili usitembee katika nguvu zako. Nia ya sala hizi, japo tunajifunza kwamba kanisani kuna baraka kama hizi, lakini vile vile ni kutambua ukuu wa Mwenyezi Mungu, nguvu ya Mwenyezi Mungu pale tunapoanguka katika matatizo haya. Ewe mzazi, ewe rafiki wa huyu ambaye ana tatizo hili, chukua hatua ya sala. Tukiendelea kuangalia haya tuliyoomba kwa undani kabisa, tukianza na hawa ambao ni walevi wa pombe, tunaomba nini? Mwingi wa huruma, sisi tunakutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo aliyewahudumia watu wote waliomwendea. Mungu hakubagua wote waliomwendea, na wewe hata kubagua kwa sababu umemwendea, hata kuacha kwa sababu umemwendea, hata kuambia wewe mlevi toka mbele yangu, na yeye atakupokea. Mungu sio wa watu wema tu, ni wa watu wote. Haya ndio mafundisho ya kanisa, kwa Mungu anawapokea wote. Kwa hiyo na wewe nenda, hata kama umeenda pale umeelewa, sema nataka kuombewa, Mwenyezi Mungu aweze kukusikia. Basi wapendwa watazamaji wetu, tumeleta mada hii kutambua ndani ya Kanisa Katoliki tunayo sala ya kuwaombea walevi wa pombe pamoja na madawa ya kulevya, wapelekeni wakaombewe. Lakini basi na ninyi ambao mmesikia, mmetazama kipindi hiki, zipokeeni hizo baraka za Mwenyezi Mungu, na tunawaombea kwa baraka maalumu. Mungu awape mwanga wa amani. Amina. Mungu awainue na kuwaokoa. Amina. Mungu awape nguvu na uhodari. Amina. Nanyi nyote mnaotazama kipindi hiki, awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumalizie tukiomba na kukimbilia ulinzi wa Mama Bikira Maria. Tunakimbilia ulinzi wako, mzazi mtakatifu wa Mungu, usitunyime tukiomba katika shida zetu, utuopoe siku zote kila tuingiapo hatarini. E Bikira mtukufu uliyebarikiwa.
Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumtukuze Bwana, tumshukuru Mungu.